Kwa ajili ya kuwapa taarifa ili kufanya ufafanuzi wa umiliki wa kiwanja kilichopo eneo la Regent Estate, wilaya ya Kinondoni, kiwanja namba 60 chenye hati namba 186153 mkwaju 60, ambacho kwa kuwa kiwanja hiki kiko katika maeneo yaliyopimwa, kiwanja hiki unaweza kwenda kukiangalia katika mamlaka zinazohusika ambazo ni Wizara ya Ardhi, na utaona kwamba katika kiwanja hiki kinasomeka jina la mteja wangu ambaye ni Ghalib Said Mohamed. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema kwamba tumewaita ili kuwapa taarifa fupi ya uhalali wa umiliki wa eneo hilo ambalo nimelitolea maelezo ya kutosha kwamba linapatikana sehemu gani hapa Dar es Salaam. Sasa nini hasa ambacho nataka mkiwasilishe kwa jamii? Kitu kikubwa ninachotaka nyinyi mkijue na umma ufahamu ni uhalali wa umiliki wa kiwanja hicho kwa mujibu wa vielelezo ambavyo mteja wangu anavyo. Na vielelezo hivyo ni vielelezo vya kisheria, na hapa pamoja na mimi nina nakala halisi za hivyo vielelezo kwa maana ya original, na ni nakala ambazo ni za kisheria. Sasa kuthibitisha hilo umiliki wa mteja wangu, nitakwenda hatua kwa hatua na nitawachukua katika safari ya umiliki wa kiwanja hiki kama mteja wangu alivyoanza kukimiliki. Mteja wangu Bwana Ghalib Said Mohamed alinunua ardhi iliyotajwa hapo juu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2006. Na huu hapa kama nitaka ndio uthibitisho, nimesema ni kielelezo namba 1. Ukikiangalia kielelezo hiki ambacho kimetoka katika mamlaka husika kinaonyesha, baada ya kupewa maelekezo mimi na mteja wangu nilichukua hatua za kwenda kukithibitisha katika Wizara ya Ardhi, na wizara walithibitisha kwamba mmiliki wa kiwanja hiki mpaka sasa ukienda kufanya hiyo search itakuonyesha kwamba ni Ghalib Said Mohamed. Kwa hiki ni kielelezo namba 1 cha kisheria, hakijapatikana mtaani, kimepatikana katika mamlaka ambayo inatambulika. Na ukifika katika masijara ya Wizara ya Ardhi na ukaonyesha particulars zote ambazo nimekueleza kwamba kiwanja namba ngapi, hati namba ngapi, utapata hayo matokeo. Sio mimi tu, hata wewe ukifanya hivyo utapata matokeo hayo, mtu yoyote atapata matokeo hayo. Hata wale wanaodai kwamba hiki kiwanja ni cha kwao, wakiuliza wizara, wizara itawapa matokeo hayo. Baada ya umilikishwaji huu, mteja wangu aliamua kuchukua hatua zote zinazostahili ili kufanya mwendelezo. Kwa kuwa alikuwa anadhamiria kufanya maendelezo ambayo ni ya kimsingi, yana gharama kubwa, aliamua mnamo tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2017 kuingia mkataba na kampuni ya ujenzi inayoitwa Group 6 International Contractors Class 1 kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo, ujenzi wenye thamani ya shilingi milioni 640. Na hii ni nakala ya mkataba. Ukiuangalia mkataba kati ya mteja wangu na Group 6 International, hawa contractors wa Class 1, mkataba huu unajieleza. Masharti yameelezwa, wajibu wa kila pande umeelezwa na gharama imeelezwa. Kwa hiyo huingii kwenye mkataba kuendeleza kiwanja kama kiwanja hicho hakionyeshi kwamba kiko kwa jina lako. Na naomba tarehe hizi mziangalie vizuri sana kwa sababu zina maana kutokana na upotoshwaji ambao nitaueleza hapo baadaye, unaotaja tarehe ambazo hazina mahusiano kabisa na uhalali na umiliki wa kiwanja kwa wakati huo. Kwa hiyo mwaka 2017 kama nilivyosema, inaonyesha kabisa kwamba mteja wangu aliingia kwenye huo mkataba na kila kitu kiko bayana. Ndugu wanahabari, kwa kuwa sheria za nchi hii hazikuruhusu wewe kufanya maendelezo katika kiwanja ambacho kimepimwa, ni sharti la kisheria kwamba lazima upate kibali maalum kutoka kwenye mamlaka husika ili uweze kufanya ujenzi au maendelezo. Mteja wangu kwa kutambua hilo alifanya taratibu zote za kuomba katika mamlaka husika, na Maombi hayo yakajibiwa kwamba ana ruksa ya kufanya maendelezo mnamo tarehe 16 Oktoba mwaka 2017, na kibali cha kumruhusu kufanya maendelezo kilitoka kwa jina lake, na kibali hicho kina namba 000 20 032, na kibali hicho pia kinaonyesha kwamba kimetoka kwa jina la Ghalib Said Mohamed. Sasa ndugu wanahabari, hapa ni muhimu kidogo nikatoa maelezo ambayo yatafahamika zaidi. Unapofanya maombi ya kibali cha ujenzi, lazima mamlaka hiyo ijiridhishe kwamba wewe ndio mmiliki wa hicho kiwanja, kwa sababu kama kiwanja hicho kitasoma jina la mtu mwingine, maombi hayo yatakataliwa kwa misingi kwamba wewe sio mmiliki. Mwenye mamlaka ya kuomba kuendeleza ni yule mmiliki tu. Kwa hiyo mamlaka ambayo ni manispaa ya Kinondoni ilifanya hayo kwa kutoa kibali ambacho ni nakala halisi kama kielelezo ambacho nimeambatanisha hapa. Kwa kibali hicho kimetolewa tarehe 16 Oktoba mwaka 2017 kwa jina la Ghalib Said Mohamed. Baada ya kibali kutolewa, Group 6 walianza ujenzi kwa sababu wamekwisha ingia kwenye mkataba, na wasingeanza ujenzi huo mpaka pale ambapo kibali hicho kimetoka. Wote mnajua kwamba mwendelezo wa kiwanja pale ambapo kuna mkandarasi ni lazima kuwe kuna bango kubwa linaloonyesha kwamba kibali ni namba ngapi, mmiliki ni nani na mamlaka gani imetoa hicho kibali. Hili lilifanyika. Sasa mteja wangu baada ya kufanya hivyo na akaingia kama nilivyosema kwenye mkataba, alilipa stahili zote za mkandarasi, mpaka sasa hadaiwi na mkandarasi. Na licha hiyo, vipo vielelezo ambavyo nitawapa ambavyo vinaonyesha malipo aliyoyafanya kwa huyo mkandarasi kwa awamu na kutekeleza masharti yote ya kimkataba mpaka sasa hivi. Hakuna madai dhidi ya mteja wangu kwa huyo mkandarasi, na mteja wangu mpaka sasa hivi hana madai yoyote kwa huyo mkandarasi. Taratibu zote za kimkataba zinakwenda kama kawaida. Kwa hiyo kuna risiti za mkandarasi kupokea malipo stahili pamoja na vielelezo vya mamlaka ya kodi TRA ambapo mteja wangu amelipa kama kawaida. Sasa basi, maelezo haya yangu yote na vielelezo vyote vilivyopo vina lengo gani? Lengo la vielelezo hivi vyote, moja ni kuonyesha umiliki halali wa ardhi hiyo ya mteja wangu, kwamba alianza kumiliki toka mwaka 2006 kiuhalali. Lakini mbili ni kwamba mteja wangu alifuata taratibu zote za ujenzi ambazo zilimwezesha kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika na amejenga kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa. Na tatu ni kwamba mteja wangu anathibitisha kwamba alifanya malipo ya ujenzi yeye mwenyewe na sio mtu mwingine yoyote. Pengine kabla sijamalizia nieleze kwamba upo upotoshaji wa kidhana kwa kutokujua sheria kwamba ardhi una uwezo wa kuimiliki au mkamilikishana watu wawili kama mnavyotaka nyinyi. Sio sahihi. Umiliki wa ardhi kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwanza ile hati kuu ya ardhi iko mikononi mwa rais, kwamba ardhi inamilikiwa, ardhi ni ya umma, imeshikiliwa na rais kwa dhamana yetu wote sisi. Kwa anachokifanya rais ni kutupa ukodishaji au upangaji ambao anataja kiwango kwa maana ya kipindi, miaka 33, miaka 99, kutokana na vile atakavyoona. Sasa ukishakubaliana na mtu, kama kweli mmekubaliana kimauziano, bado hujawa mmiliki. Umiliki huo ni lazima kibali kitoke kutoka mamlaka husika ili uweze kutambulika kwamba wewe ni mmiliki. Kwa hiyo kiufundi hatua ni mbili. Moja, kama kweli unataka kufanya umiliki, unatakiwa uingie kwenye makubaliano ya mauziano ambayo hayakupi umiliki. Umiliki unatolewa na mamlaka, kitaalamu wanaita conveyance. Ile ya kwanza mauziano inaitwa sale. Kwa hiyo na hiyo sale lazima uithibitishe na conveyance. Unaweza mkauziana lakini mamlaka zikakataa. Kwa hiyo hicho ni kitu tofauti. Sasa baada ya Yaeleza hayo yote kama nilivyosema kwamba nimethibitisha. Sisi kama mawakili tuna maelekezo gani kutoka kwa mteja wetu? Mteja wetu Ghalib Said Mohamed ametupa maelekezo yafuatayo. Moja ni kuchukua hatua zote za kisheria dhidi ya mtu yoyote anayefanya upotoshaji huo wa umiliki na uendelezaji. Na tunampa changamoto mtu yoyote ambaye anadhani kwamba ana haki yoyote ya umiliki kuleta vielelezo vyake naye hadharani au katika mamlaka zinazohusika pale ambapo ataona inafaa, na sisi tuko radhi kwenda kuthibitisha vinginevyo kwa mujibu wa vielelezo tulivyo navyo. Lakini mbili, mteja wetu ametupa maelekezo kutumia sheria zote za nchi kulinda heshima yake aliyojijengea kibiashara ndani na nje ya nchi. Katika muktadha huo, sisi tunaona kwamba ni wajibu wetu kuchukua maelekezo hayo kwa kuwa ni maelekezo ya kihalali ya kisheria, na sisi tuna ruksa ya kisheria ya kufanya shughuli hizo za kisheria kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye anaathiriwa na mtu mwingine kinyume na sheria, kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Tuko tayari sisi kama wanasheria kwenda katika ngazi yoyote ya kisheria ili kuyatetea haya ambayo tumeyazungumza. Naomba kuwasilisha mbele yenu ndugu wanahabari.